decisions
ikiunganishwa na maamuzi mabaya
is equals negative results.
yataleta matokeo ambayo pia ni mabaya.
Good conditions plus good decisions is equals positive results.
Hali nzuri na maamuzi mazuri italeta matokeo ambayo ni ya kichanya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Poor conditions plus good decisions is equals positive results.
Hali mbaya na maamuzi mazuri italeta matokeo ambayo pia ni mazuri.
Poor conditions plus poor decisions is equals negative results.
Haya na maamuzi mabaya, matokeo pia bado ni mabaya.
So we see it does not matter the condition.
Basi tunaona haijalishi hali,
It doesn't matter the background.
haijalishi msingi, wewe uko jinsi ulivyo leo
You are who you are now because you have made the choice to be who you are.
kwa sababu umefanya uamuzi wa kuwa ulivyo leo.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
I repeat, good conditions
Narudia, hali nzuri
plus bad results, bad decisions
ikiwa imeunganishwa na maamuzi mabaya
is equals negative results.
italeta matokeo ambayo pia ni mabaya.
Good condition
Hali nzuri
plus good decisions
ikiongezewa maamuzi mazuri
is equals positive results.
italeta matokeo ambayo pia ni mazuri.
In both, the conditions are good.
Kwa vyote hali ni nzuri, tofauti ni maamuzi
The difference is the decisions that have brought the result. Praise Praise Jesus.
ambayo ameleta matokeo. Yesu asifiwe.
Poor condition
Hali mbaya
plus good decisions
ikiwa imeunganyika na maamuzi mazuri italeta pia matokeo ambayo ni mazuri.
is equals positive results. It doesn't matter
Haijalishi hali,
whether you were brought up in a rich family or not,
ukiwa umelelewa katika familia ya kitajiri au la, kama mazingira yalikuwa mazuri au la,
whether your father was good or not, whether your mother was good to you or not,
pengine mama yako alikuwa mwema kwako au la,
whether the economy of Kenya favors you or not,
pengine uchumi ukupendelea ama usikupendelea, haijalishi.
the end result is predicted
Matokeo ya mwisho yataelekezwa
by your decisions.
na maamuzi yako.
That is the power of decisions.
Hiyo ni nguvu ya maamuzi.
As in, maamuzi inaamua mahali utakuwa. Ukitoka hapa, maamuzi yako itaamua kama utaenda nyumbani ama utaenda tao ama utaenda kutembelea nani. Maamuzi yako mwenyewe. Praise Jesus. You see how powerful decisions is.
Je, una jinsi maamuzi yalivyo na nguvu?
And nobody can stop you once you have decided.
Na hakuna mtu ambaye anaweza akakuzuia wakati tayari umeamua.
Once the children of Israel have said, we have decided not to serve God.
Mara moja Wanaisraeli wangeamua ya kwamba tumeamua kutumikia Mungu,
Kuna Joshua angewachapa? Will Joshua angewachapa? No, because it is within their will to make the choice.
kwa sababu ni katika makusudio yao kufanya uamuzi,
But the destination
lakini hatima
is connected to the choice.
imeunganyika na uamuzi.
Now I come to my next point.
Nakuja kwa pointi yangu nyingine.
If the children of Israel make a choice to serve God,
Kama wana Israeli wangefanya uamuzi wa kumtumikia Mungu ni vyema kwao,
good for them. But if they make a decision not to serve God,
lakini kama pia watafanya maamuzi ya kinyume na kutomtumikia Mungu itakuwa ni mbaya kwao.
it will be bad for them. Now look at this.
Angalia hii,
You do not choose the consequence
hauchagui matokeo ya maamuzi yako.
of the decision. The only thing you need to do, just make the decision.
Kile ambacho unastahili tu kufanya, fanya tu maamuzi.
The decision itself will choose the consequence for you.
Maamuzi yenyewe yatachagua matokeo.
There are many people, including some of us,
Kuna watu wengi, hata wengine kati yetu,
we have been blaming the consequences.
tumekuwa tukilaumu matokeo,
But the consequences are as a result of our decisions.
lakini matokeo haya yametokana na maamuzi yetu ya awali.
We decided to.
Tuliamua,
That's why we are facing it.
hivyo basi tunakumbana nayo.
Why are we blaming?
Mbona tunalaumu?
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
You decided not to obey.
Uliamua kutotii,
And the decision to disobey
na maamuzi ya kutotii
chose for you the path of destruction.
yalikuchagulia njia ya maangamizi.
Now you are in the path of destruction.
Sasa hivi uko katika njia ya maangamizi,
You are asking and blaming, why am I being destroyed?
unauliza na kulaumu ni kwa nini nimeangamizwa.
Yet it is your decision
Hata hivyo ni maamuzi yako ambaye amekuweka mahali pale.
that has landed you there. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
I repeat,
Ninarudia,
make a choice.
fanya chaguo, na chaguo hilo
And that choice will decide the consequences.
litaamua matokeo.
Praise Jesus.
Yesu Iwe kama wewe ni kijana kama mimi na ufanye uamuzi
If you are a youth like me and you make a choice to be a drug dealing kind of a person,
kuwa mtu wa kutumia mihadarati na hiyo,
you are alone in the choice.
ulikuwa peke yako ukifanya uamuzi.
Or for example, let us blame the peer pressure.
Ama kwa mfano, wacha tulaumu ni shinikizo la kirika.
They told you to make a choice.
Walikuambia ufanye uamuzi, lakini je, walikulazimisha?
But did they force you? You said, I will do it by yourself.
Ulisema nitaifanya kwako mwenyewe, lakini sasa hivi wakati ulifanya uamuzi huo,
Now that you made the choice, you are now enjoying the consequences of the choice you made.
unafurahia matokeo ya uamuzi ulikuwa.
And many of us, we are suffering in our families, in marriages, in ministries, not because anybody bewitched us.
Na wengi wetu tunateseka katika familia zetu, katika ndoa, katika huduma, sio kwa sababu mtu yeyote alituroga.
It is the choices we made.
Ni maamuzi tuliyochukua.
We decided not to love our neighbors.
Tuliamua kutowapenda jirani zetu.
Now we wonder why everybody hates us.
Sasa hivi tunashangaa ni kwa nini kila mtu anatuchukia.
We made the choice.
Tulifanya uamuzi.
We decided never to serve God.
Tuliamua kutomtumikia Mungu.
Now we wonder why people are being blessed and we are not being blessed.
Sasa hivi tunashangaa ni kwa nini watu wanabarikiwa na sisi hatubarikiwi.
Decisions are connected to consequences.
Maamuzi yameunganyika na matokeo.
You do not choose.
Hauchagui.
If you are noting down,
Kama unaandika
you do not choose the consequences.
hauchagui matokeo.
Tell somebody you do not choose the consequences.
Ambia mtu hauchagui matokeo.
Just choice.
Wewe fanya tu uamuzi.
This itself
Chagua utakalochukua lenyewe ndilo ambalo litaleta matokeo.
will decide the consequences. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
In the body of Christ,
Katika mwili wa Kristo, Wakristo wengi
many Christians are blaming the consequences.
wanalaumu matokeo.
But if they will throw the way our spiritual father was telling us, go into a lonely place and sit alone
Lakini kama wataenda mahali waketi wakiwa peke yao na watafakari kuhusu maisha yao,
and think about your life, you will realize 99.9% of life,
utatambua kwamba 99% ya maisha yako,
or let me lower it a bit, 80%
ama acha nishushe kidogo, 80%
is as a result of the choices you have been making in your life.
ile maamuzi umekuwa umechukua maishani.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Yes, you blame, but you blame, go back to your own corner and see where did you make a wrong choice.
Unalaumu, lakini kabla ulaumu, rudi kwa kona yako binafsi na uone ni wapi ambapo ulikosea katika maamuzi.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
This is a very hard and painful truth to say.
Huu ni ukweli mchungu wa kusema.
Where you are
Uko pale ulipo katika maisha yako
in your life as a result of your decisions.
kutokana na maamuzi yako.
I am where I am in my life because I made the choices.
Niko hapa nilipo katika maisha yangu kwa sababu nilifanya maamuzi.
So I take the responsibility.
Hivyo basi nachukua jukumu zima.
No more blaming.
Hakuna tena mchezo wa kulaumiana.
No blaming parents.
Hakuna kulaumu wazazi.
Oh, my father, if angenisomesha,
Baba yangu, kama angenisomesha ningekuwa bora zaidi.
I would have been better. Oh, my mother, kama angesikiza, I would have been better.
Mama yangu, ningekuwa bora.
But we have seen tumeona good conditions,
Lakini tumeona ukiwa na hali nzuri na maamuzi mabaya, matokeo yatakuwa ya kihasi.
bad decisions, negative results. Good conditions, good decisions, positive consequences.
Hali nzuri, maamuzi mazuri italeta matokeo ambayo ni mazuri.
Poor conditions plus good results,
Ukiwa na hali mbaya, ukiwa na maamuzi na uchukue maamuzi mazuri, italeta matokeo ambayo pia ni mazuri.
good consequences. Poor conditions, poor decisions, negative results.
Ukiwa na hali mbaya, uchukue maamuzi mabaya, italeta matokeo ambayo pia ni mabaya.
Look at this.
Angalia hii.
Good conditions plus bad decisions,
Hali nzuri na maamuzi mazuri italeta matokeo ambayo ni mazuri.
negative results. These are good conditions, but the decisions are bad.
Hii ni hali nzuri, lakini maamuzi ni mabaya.
So the results are negative.
Hivyo basi matokeo ni si mazuri.
These conditions are poor,
Hali hizi ni mbaya,
but they made bad decisions.
lakini walifanya maamuzi yaliyo mabaya.
Negative consequence.
Italeta matokeo ambayo pia ni mabaya.
Good conditions, poor conditions.
Hali nzuri,
Good conditions, poor conditions.
hali nzuri, hali mbaya,
Add plus bad decisions.
na uongeze pia na maamuzi mabaya, yatakupa mambo ambayo ni mabaya.
All of them will give you negative results. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
You are born looking like your parents,
Ulizaliwa ukifanana na wako,
but you will die looking like the decisions you have made in all of your life.
lakini utakufa ukifanana na maamuzi yote uliyochukua maishani mwako.
You are the one who chose that career.
Ni wewe ulichagua hiyo.
Yes, you did.
Ndio ulichagua.
You are the one who chose the kind of life you live.
Ni wewe ulichagua aina ya maisha unayoishi.
Don't say it happened.
Usiseme ilitokea.
You made the choice.
Ulifanya maamuzi.
You made the choice.
Ulifanya maamuzi.
Turn to your neighbor and tell them,
Geukia jirani yako na umwambie,
you are as a result of your decisions.
wewe ni matokeo ya maamuzi yako.
A very, very painful truth.
Uchungu wa kweli.
Inachoma, si ndio? Hata mimi mwenyewe naifeel. It is a very difficult truth to hear. That
Ni ukweli mchungu wa kusikiza.
hii maisha yote na hii shida zote na hizi vitu zote is as a result ya maamuzi nimefanya. But the fact is, it is true.
Ni ukweli.
And the truth shall set you free.
Na ukweli utakuweka.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
We have seen you choose the destination
Tumeona hawi mahali unaenda.
of the decisions you have made.
Hauchagui hatima ya matokeo ambayo umechukua.
Just make the decision.
Wewe fanya tu maamuzi.
The decision itself will choose the destination.
Maamuzi yako hayo yatachagua hatima yako.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
So if we, let me use the word we, if we want a life of prosperity,
Kama tunataka maisha ya kufanikiwa,
if we want a life of joy,
kama tunataka maisha yaliyojaa furaha,
if we want a life of grace,
kama tunataka maisha yaliyojaa neema,
if we want a life of power,
kama tungependa maisha yenye nguvu,
all these things are tied down
vitu vyote hivi vimeunganyika na maamuzi yetu.
to our decisions. You eat your tithe, good for you.
Unakula zaka yako, wema kwako, ni maamuzi yako.
It is your decision. Now, please enjoy the consequences of eating the tithe.
Tafadhali furahia matokeo ya kula zaka yako.
Why are you happy eating it?
Mbona una furaha ukila,
Then you are not happy enjoying the pain that comes with it.
lakini hauna furaha kufurahia machungu yanayokuja na hilo?
Just an example.
Mfano tu.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
I don't want to use very many, some funny, funny examples.
Sitaki nitumie mifano mingine mingine hapa.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
You do not choose the consequences.
Hauchagui hatma,
Even as you are a youth,
hata kama jinsi ulivyo kijana,
every decision you make now,
kila chanyalo leo,
in the next 10 years of your life,
kwa miaka 10 ijayo ya maisha yako,
you will know whether you are making the right decisions
utajua kama unachukua maamuzi yanayostahili ama maamuzi yasiyostahili.
or the wrong decisions. And this is where we stay with God enough
Na hapa ndivyo tunasalia na Mungu vya kutosha,
that may influence our decision,
ili Mungu akapate kuelekeza maamuzi yetu,
so that we may make the right decision. Jesus.
tukapate kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi. Yesu asifiwe.
Another point. We don't have power over consequences.
Hatuna nguvu juu ya matokeo.
You do not have power.
Hatuna nguvu.
Matokeo ya maamuzi yako hauna, you do not have power. The only power you have is to make the decision. Then the decision will choose consequence for you.
Nguvu yako ni kuchagua tu, kisha chagua utakalochagua ndilo ambalo litakupa matokeo yako.
Take a moment
Chukua fursa na utafakari.
and think. How many decisions or where you are now in your life?
Utafakari kuhusu mahali ulipo sasa maishani.
Do you like it?
Je, umependa?
Do you like where you are?
Je, unapenda ulipo?
Then turn to yourself.
Basi jigeukie, jiulize,
Ask yourself, which decision did I make
ni maamuzi gani niliyochukua ambaye aliniweka hapa?
that landed me here? Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Don't blame demons.
Usilaumu mapepo.
Even the demons are wondering, why are you blaming him?
Hata mapepo shangani kwa nini unalaumu?
But you made the choice.
Lakini wewe ndiye ambaye ulifanya uamuzi,
Then you allowed me to enter your family.
ukaniruhusu niingie katika familia yako.
When you consulted the witch,
Ulipoenda kuwashirikisha wachawi, ilikuwa ni uamuzi wako.
it was your choice. I was there minding my own business.
Nilikuwa pale nikijishughulisha na mambo yangu,
You came and invited me into your
Uje ukanialika katika familia yako.
Now that I'm killing and destroying and stealing,
Sasa wakati ninapoiba nikiangamiza na kuharibu,
you are asking yourself, why is it happening?
unajiuliza eti ni kwa nini inatendeka?
But you invited.
Lakini wewe ndiye ambaye ulinialika.
I discovered one thing.
Nikatambua kitu moja.
Even the things that we fight as foundational problems.
Hata vitu ambavyo tunavipiga vita kama matatizo msingi, mtu mmoja
One man made a bad decision in the family.
alifanya maamuzi mabaya zaidi katika familia, na nyinyi wote
And all of you are facing the consequences of their bad choices.
mnakutana na matokeo ya uamuzi wake mbaya.
Question is, will you join them
Swali ni kwamba je, utawaunga
in making the bad choices again?
katika kufanya maamuzi mabaya tena,
So that the next generation that comes after you
ili kizazi kijacho baada ya wewe
will also eat the consequences of your decision?
pia kitaenda ndani katika hatima ya matokeo yako?
Let us ask ourselves, the decisions we have made in our lives,
Wacha tujiulize, maamuzi tuliyochukua maishani mwetu,
will we want our children to face the consequences?
je, tungependa watoto wetu wakutane na matokeo hayo?
Ask
Jiulize,
the decisions you're making now,
maamuzi ambayo unachukua sasa,
do you like the consequences?
unapenda matokeo yake?
If you are making that decision
Kama unafanya maamuzi hayo kutotii wazazi wako, tafadhali
to obey your parents, please also like the consequences of being locked out of the house.
pia penda matokeo ya kufukuzwa nje ya nyumba.
Like the consequences of not eating again.
Penda pia matokeo ya kutokula tena.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
All these are consequences,
Yote haya ni matokeo,
but tied down to decisions.
lakini yameunganyika na maamuzi.
From now henceforth,
Kutoka sasa kuendelea mbele,
the Lord is delivering us from blaming. This blaming thing, I blame my mother, my mother, my mother.
Bwana alitukomboa kutokana na jambo hili la kulaumu watu. Nalaumu mama yangu, mama yangu.
It is my father. It must be my father.
Ni baba yangu, lazima ikuwe ni baba yangu.
Yes, it might be your father.
Pengine ni baba yako,
You know, the decision you will make
lakini unajua chaguo ambalo utachukua
will either decide whether you will be like your father in the wrong choices
ndio ambaye itaamua kama utakuwa kama baba yako katika kuamua vibaya ama utakuwa bora kumliko.
or you will be better than him. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Every time you find a believer blaming,
Kila mara unapata muumini akilaumu, akilaumu, akilaumu,
they have forgotten the part they played a role in it.
wamesahau walicheza katika maamuzi ya mambo hayo.
Where in that marriage
Ni wapi katika ndoa hiyo
did you play a role in breaking it?
ulicheza katika kuivunja?
Where in that relationship
Wapi katika mahusiano hayo
did you play a role in breaking it?
ulicheza katika kuivunja?
Yes, I agree.
Hiyo nakubali, walikuwa wao.
They were the ones. But you want to tell me you are innocent?
Lakini je, unataka kuniambia ya kwamba wewe huhusiki?
Kabisa, kabisa. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
There must be a choice you made.
Lazima kuna chaguo ambalo ulichukua.
Deuteronomy 30 verses 19.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Deuteronomy 30 verses 19.
Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
The power of decisions. The of decisions.
Nguvu ya maamuzi
Very powerful.
ikiwa ina nguvu zaidi.
Deuteronomy 30, verses 19. I call heaven and earth as witnesses today against you,
I call heaven and earth as witnesses today against you,
Na vishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo.
that I have set before you life and death,
that I have set before you. Nimeweka mbele yenu.
blessing and cursing. Therefore choose life, that both of you and your descendants may live.
Repeat it, please, kindly.
I call heaven and earth as witnesses today against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both of you and your descendants may live.
I am making the heavens and the earth to be a witness today against you. Praise Jesus.
Na Yesu asifiwe.
Praise Jesus. That I have set for you
Ya kwamba nimeweka mbele yenu
death,
mauti na uzima, laana na baraka.
life, curses, blessings. But not within my power
Lakini sio katika nguvu yangu kukuchagulia.
to choose for you. It is within your power to choose whether you want life
Ni katika nguvu yako kuchagua uzima ama unataka mauti.
or you want death. Whether you want blessings or you want curses.
Kama unataka baraka ama unataka laana.
Are you seeing the power of decision?
Je, una nguvu ya maamuzi?
The Lord God is telling them, nimeweka tu mbele yenu.
Mungu anawaambia
Mimi nimekuja, nimeweka tu mbele yenu. Like ingia supermarket, unaendanga unaona shelf imepangwa nini, biscuit nini nini. Ndio. Then unaamua wewe utachukua, una make choice ya kuchukua ile kitu unachukua. Praise Jesus. Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba nimeweka mbele yenu na nimeweka mbingu na ardhi ziwe mashahidi ya kwamba nimeweka mbele. Mbingu na ardhi zinashuhudia ya kwamba mimi Mungu nimeweka uzima mbele yako, nimeweka kifo mbele yako, nimeweka laana, nimeweka baraka. Lakini kwa hapo kwa maamuzi ni wewe utaamua nini unataka. So kwa nini ulaumu wakati umewekewa mbele yako? Si baraka imewekwa hapo. Umechagua laana. Then wakati umechagua laana unaanza kushangaa kwa nini maisha yangu inaenda vile ine? Yet you made the choice to choose curses. By the way you are behaving, by the way you chose curses. Another person chose blessing. Sasa maisha yake imefanikiwa. And they are doing good. And you are doing bad. But you are angry and bitter and jealous over their success. But it is as a result of their decisions. Praise Jesus. Choose life. Tell your neighbor, choose life. God is telling them, I have set before you
Mungu anawaambia nimeweka mbele zenu kifo, uzima, laana, baraka.
life, curses, blessing. But if it were me, God, me,
Kama ingekuwa mimi Mungu, ningekupa mawaidha, chukua uzima, lakini siwezi kulazimisha, ni wewe kuchagua.
I will advise you, choose life. But you know I can't force you. It is you to decide. But I have put before you.
Lakini ni yako, si ati nakupa mawaidha.
No, I am advising you. Choose life.
Chagua uzima.
I think God is advising you to choose life, but he does not tell you, I'm telling you by force. And if you don't choose life, I will strike you with thunder. It's a lie. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
God is presenting it before you.
Mungu anaiweka mbele yako,
But the one to make a decision,
lakini yule wa kuamua,
turn to your neighbor and tell them it is you.
geukia jirani yako na umwambie ni wewe.
To live a good life, turn to your neighbor and tell them it is you.
Kuishi maisha mazuri, ambia jirani yako ni wewe.
To be successful, turn to your neighbor and tell them it is you.
Kufanikiwa, geukia jirani yako na umwambie ni wewe.
To be poor
Kuwa maskini na kuaibika,
and ashamed, tell your neighbor it is in your decisions.
geukia jirani yako mwambie ni katika maamuzi yako.
To become successful in education,
Kufanikiwa kimasomo ni maamuzi yako, lakini pa mawaidha, chagua njia inayofaa, chagua mwelekeo ufaao, chagua uzima, lakini sitakulazimisha ufanye.
it is your decision. But I advise you, choose the right course. Choose the right direction. Choose life. But I will not force you to do it. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
What is the meaning of choosing?
Nini maana ya kuchagua?
What is the meaning of choosing?
Nini maana ya kuchagua?
Let me use an example.
Wacha nitumie mfano.
Let me use this Bible.
Wacha nitumie Biblia hii.
Now, let me have one come.
Wacha nipate kijana mmoja aje.
Please. One youth come.
Kijana mmoja aje.
What is choose?
Kuchagua ni nini?
I would like to have one youth, even if it's from there.
Ningependa kupata kijana mmoja hata kama ni huko.
You are not doing anything. You are just helping me here.
You are just helping me here. Don't be afraid.
Don't be afraid.
Unanisaidia tu, usiogope.
Hutahubiri. So hold for me this Bible.
Nishikie Biblia hii.
Now, let me come with it first. I think this is the only thing I'm carrying. Praise Jesus.
Hii ndio kitu cha pekee ambacho nimebeba. Yesu asifiwe.
Let's assume
Wacha tuone.
hii ni mkate. Si ndio? Ni moja tu. Then I'm bringing and putting before you, before achukue. I see this. Will I tell him to choose?
Tamwambia chague. Je, tamwambia chague?
Will I tell him to choose?
Je, tamwambia chague?
It is just one. Ni mkate mmoja tu. So, will I tell him to choose? Atachagua ni moja tu. Si ndio? I see that. So this one, it is him to do what? To take.
Hiyo ni yeye kuchukua,
Because there is no other option.
kwa sababu hakuna chaguo nyingine.
But if I come with this,
Lakini kama nitakuja na hii
and then I come with this,
na nikuje nyingine, Yesu asifiwe.
praise Jesus, and I tell him, my brother, I present before you
Ndugu yangu, ninaweka mbele yako simu na Biblia, chagua.
a phone and a Bible. Now choose. Don't laugh, oh. It is his choice.
Ni chaguo lake.
Amechagua Biblia, najua wewe ungechagua nini? Simu, si ndio? Na hiyo bado ni maamuzi yako. Yeye amechagua Biblia. Kama ningekuwa basi ningechukua simu, lakini sasa. Praise Jesus. Thank you, thank you, my brother.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
So, you see, for you to say, I am choosing,
Kwa wewe kusema ya kwamba unachagua,
there must be very many options.
lazima pawepo na chaguo kadha wa kadha
So that you say, I am choosing.
ili useme ninachagua.
You can't say, I am choosing,
Hauwezi sema ninachagua
and you only have one option.
na uko tuna chaguo moja.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Many believers are making choices
Waumini wengi wanafanya maamuzi
without having to be exposed
bila ya kuonyeshwa
to various options that are there before they make the decision.
chaguo kadha wa kadha ambazo ziko hapo kabla maamuzi.
Now they make the decision
Sasa hivi wamefanya maamuzi,
and they discover there's a better option.
kisha wanatambua ya kwamba pana chaguo jingine bora zaidi, lakini tayari wamekwisha amua
But they have already made the decision. And they are already enjoying the consequences of that decision.
na tayari wanafurahia matokeo ya uamuzi wao.
They wish they will have changed the decision to pick the other option.
Wangebadilisha maamuzi, wachague chaguo lile jingine,
But kibahati mbaya,
lakini kwa bahati mbaya walichukua uamuzi huu bila ya kujua
they took this decision without knowing that there are plenty options for them to choose from.
ya kwamba pana chaguo nyingi kwa wao kuchagua.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Even if you want to go to the university,
Hata kama ungependa kuenda katika chuo kikuu,
and now there is this paper they have brought for you.
na sasa hivi kuna hii karatasi ambayo wamekupa.
This course, this course, this course in medicine, this course in business, this course. All these are options presented before you.
Zote hizi ni chaguo zinazowasilishwa.
Now you make a choice to do what?
Wewe ndiye ambaye unafanya maamuzi
To do sociology,
kusomea.
for example.
Kwa mfano,
And then you see another person has made a choice to be a doctor.
naona mwingine amechagua kuwa daktari.
Now you're blaming.
Sasa hivi unalaumu, lakini ulikuwa na chaguo
But you had a choice. It was presented before you.
iliwakili mbele yako
A lot of options.
chaguo.
You decided to stick to one option.
Uliamua kuchukua chaguo moja,
You didn't look at various options
haukuangalia chaguo nyingine
and see the one that God is saying is best for you.
na uone ile ambayo Mungu anasema ya kwamba ni bora kwako.
Now you've made a choice.
Sasa hivi umefanya maamuzi
The consequences are hitting hard.
na matokeo yanakupiga kwa nguvu, na kisha unaanza kulaumu.
And then you're blaming. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Before you make a choice, make sure you have been exposed to various options.
Kabla ufanye uamuzi, hakikisha umeonyeshwa vitu kadhaa
And you have looked at each and every option
na umeangalia kila chaguo
plus the consequences that are attached to it.
na ukaangalia matokeo ambayo yameshikanishwa nayo,
Then look at the one that is favorable for you.
na uangalie ile ambayo itakuwa bora kwako,
The one whose consequences
ile ambayo matokeo yake ni bora kwa ajili yako.
are better for you. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Just lift up your right hand and just say, we are being delivered.
Inua tu mkono wako kulia na useme ya kwamba tunakombolewa.
We are being delivered from blame games.
Tunakombolewa kutokana na michezo ya kulaumiana, kutokana na kulaumu wazazi wetu, kutokana na kulaumu dada zetu.
From blaming our parents. From blaming our sisters. We are being delivered.
Tunakombolewa.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Thank you very much. Before you make a choice,
Kabla ufanye uamuzi,
make sure you know the various options
hakikisha ya kwamba umeangalia chaguo ulizonazo ikiwa imeunganishwa na matokeo yake.
plus the consequences. If I make this decision,
Kama nitachukua uamuzi huu, matokeo yake ni yepi?
what is the consequences? Is it a consequence I can enjoy?
Je, ni matokeo ya kufurahiwa?
Do a research.
Fanya utafiti.
If it is a consequence I cannot enjoy,
Kama ni matokeo ambayo si ya kufurahika,
the decision is yours to leave it.
maamuzi ni yako kuacha.
But after knowing that it is a bad choice,
Lakini baada ya kujua ya kwamba ina matokeo mabaya na bado ufanye uamuzi huo, hivyo basi tafadhali usilaumu
and you still make the decision, then kindly do not blame. Once the consequences are hitting on your head,
wakati matokeo yanakupiga kichwani.
you decide to be prayerless.
Kuishi maisha bila maombi.
Now when the attacks are coming to your family,
Wakati shambulizi zinakuja kwa jamii yako, ndoto mbaya, vifo vya mapema,
bad dreams, premature death, why are you complaining?
mbona unalalamika?
You have refused to pray.
Umekataa kuomba.
Now the devil has found you are allowed him
Na hivi shetani amechumba na umemruhusu.
to enter into family and destroy things.
Unaingia katika familia yako na unaangamiza vitu.
You have decided not to work hard.
Umeamua kutotia bidii.
Now that you are poor,
Sasa hivi kwa sababu wewe ni maskini, mbona unalaumu?
why are you blaming? Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu na asifiwe.
Know the other options before making.
Jua chaguo nyingine pia kabla ufanye uamuzi.
Let me tell you one thing.
Wacha niwaambie kitu kimoja.
Deciding not to decide
Kuamua kutoamua pia bado ni maamuzi.
is also a decision. When you say, I will not decide,
Unasema wakati unaposema ya kwamba bado sijaamua, bado pia hayo ni maamuzi.
it is also a decision. Because once you decide, I will not make a decision anywhere,
Kwa sababu wakati ambapo utaamua ya kwamba sitafanya maamuzi popote pale, utamruhusu shetani
you will allow the devil plus the circumstances that are surrounding you
na hali zote zilizokuzunguka
to make a decision for you.
kukufanyia uamuzi.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Because in the spiritual realm,
Hivyo kwa sababu katika mazingira ya kiroho
we cannot leave a vacuum.
hatuwezi acha pengo, lazima kijaze pale.
Something must fill there. So when you decide that you will not make any decision,
Kama utaamua ya kwamba utachukua maamuzi yoyote, mapepo, hali
demons, circumstances will gather together and make a decision for you.
vitaganyika pamoja na vikufanyie uamuzi.
That's why one time you will sit back
Ndio maana wakati mmoja utaketi nyuma na ujiulize,
and ask yourself, I don't remember this.
sikumbuki kuchukua maamuzi haya, mbona nateseka?
Why am I suffering? Yes, you don't remember.
Ndio haukumbuki,
But you decided not to make a decision,
lakini wewe kuamua kutofanya uamuzi kulimruhusu shetani na malaika wake kufanya maamuzi kwa ajili yako, basi ukaishia pale ulipo.
allowed the devil and his agents to make a decision for you. So you ended up where you are. So there are three things we think that are very dangerous.
Kuna mambo matatu ambayo tunaona ambayo ni hatari zaidi: kufanya maamuzi yaliyo, kufanya maamuzi mabaya na kutofanya maamuzi pia.
Making a good decision, making a bad decision, and not making decision at all. Both of them are decisions.
Zote ni maamuzi
And they have consequences.
na zote ziko na matokeo.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
God is bringing you into the ministry of the prophetic.
Mungu anakuita katika huduma ya unabii.
You have decided you will not make a decision.
Umeamua kwamba utafanya maamuzi.
The devil must program something
Shetani lazima apange kitu
so that he may fill that vacuum.
ili ajaze pengo hilo.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
You have decided you will never live with the people.
Umeamua ya kwamba hautaishi vyema na watu.
You quarrel with all of your neighbors.
Unagombana na majirani zako zote.
Everywhere they do.
Kila mahali wanakulaumu.
Every plot you enter, you are the problem.
Kila ploti unaoingia wewe ndio tatizo.
Now when you're alone in your own life
Unapoachwa peke yako katika maisha yako mwenyewe na katika uzee wako, mbona unalalamika?
and in your own old age, why are you blaming? It is the consequences of your bad decisions.
Ni matokeo ya maamuzi yako ya awali mabaya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
We see, allow me, parents, allow me to say this.
Wazazi, niruhusu niseme hivi.
We have seen parents,
Tumeona wazazi, watu wazee.
old people. There's a time in town there I used to see a certain old,
Kuna wakati pale mjini nilikuwa naona mtu fulani mzee, mtu mzee mzee, na nilikuwa najiuliza katika umri huu
an old man. I used to ask myself, at this age, what is this man doing in the city?
mtu huyu anafanya nini mjini
Without slippers.
bila kutembelea na kutembea mguu chini?
Where are the children of this man?
Wako wapi watoto wa mzee huyu?
Where are the ones that are supposed to take care of this man?
Wako wapi watu ambao wanapaswa kulinda mtu huyu?
Yes, we will blame the children.
Ndio tutalaumu watoto.
But again, let's come to the father
Lakini tena wacha turudi kwa baba ama mama.
or the mother. You carelessly handled your children.
Uliwashughulikia watoto wako vibaya vibaya,
You mistreated them left, right, and center.
ukawatumia vibaya kushoto, kulia na kati.
You thought they are children, they will forget.
Ulidhani ya kwamba ni watoto watasahau.
Now they have grown up and they at you.
Lakini sasa hivi wamekuwa wakubwa na wamekukasirikia.
And they are bitter at you.
Wana chuki na wewe.
You are suffering in the village, no one's coming to your help.
Unateseka kijijini lakini hakuna msaada unaokuja kwako.
Now you are all cursing
Unalaani kila mahali, ukilaani watoto wako, ukilaani kazi zao, ukiwalaani kila kitu.
children, cursing their work, cursing. But you check yourself,
Lakini kama utajiangalia vizuri,
you are the reason why you are suffering.
wewe ndio sababu na chanzo cha mateso yako.
You could not honor your children.
Haukuheshimu watoto wako, haukupenda watoto wako, na kwa sababu wao ni wanadamu walikukimbia,
You could not love your children. And because they are human, they ran away from you. And now you are alone.
na sasa hivi uko peke yako.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Decisions decide destiny.
Maamuzi ndiye ambaye anaamua hatma.
Decisions decide destiny.
Maamuzi ndiye ambaye anaamua na kuelekeza hatma.
You were born looking like your parents,
Ulizaliwa ukifanana na wazazi wako,
but you will die looking like your decisions.
lakini utakufa ukifanana na maamuzi yako.
Decisions always lead somewhere.
Maamuzi kila mara yanaelekeza mahali.
Any decision you make,
Maamuzi yote ambayo unachukua, wewe ni Mkristo,
you are a Christian, you decide to eat carelessly,
unaamua kula ovyo ovyo, maisha yako ya maombi yako chini.
your prayer life is down. You are a Christian, you decide to eat anything, you are suffering from various kinds of sicknesses.
Wewe ni Mkristo, unaamua kula chochote, unateseka na magonjwa ya kila aina.
Your decision, every decision must lead somewhere.
Ni maamuzi yako. Kila maamuzi lazima yaelekeze matokeo fulani, na lazima uwe tayari kukutana na matokeo ya maamuzi uliyochukua.
And you must be ready to enjoy the consequences of the choice you have made. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Tell your neighbor, arise.
Ambie jirani yako, inuka, inuka
Arise and make a good decision.
na ufanye maamuzi yaliyo bora.
Arise and make better decision.
Inuka na ufanye maamuzi bora.
I agree. You made worse decision in the past.
Ninakubali ulifanya maamuzi mabaya mwanzoni.
Forgive yourself.
Jisamehe, jisamehe.
Forgive yourself. Now, from now henceforth, make better decisions.
Kuanzia sasa kusonga mbele, fanya maamuzi yaliyo bora.
Make decisions that are informed of the Holy Spirit.
Fanya maamuzi ambayo yanaelekezwa na Roho Mtakatifu.
You are not too late.
Haujachelewa.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
You are not too late.
Haujachelewa.
For you to rise, decision.
Kwa wewe kuinuka, maamuzi.
For you to fall, decision.
Kwa wewe kuanguka, maamuzi.
There are people sitting there waiting, hoping one day,
Kuna watu wameketi pale wakifikiri siku moja, siku moja bila ya maamuzi.
one day, without decision, it will remain one day.
Itabakia siku moja, haitawahi songa kwa siku nyingine.
It will never move to the next day. It will always remain one day.
Kila mara itabakia siku moja, kwa sababu hakuna maamuzi.
Because there is no decision. One day I'll be rich.
Siku moja nitatajirika, hakuna maamuzi, ni umaskini tupu.
No decision is equals to poverty. Why are you blaming?
Mbona unalaumu?
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
We were taught about savings.
Ulifundishwa kuhusu kuchanga.
Living a life without savings.
Unaishi maisha bila ya mchango.
Struggles.
Ming'ang'ano, ming'ang'ano.
Struggles. Why are you blaming?
Mbona unalaumu?
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
The power of decisions.
Nguvu ya maamuzi.
Let me tell you one thing that we always use as Christians as I'm almost winding up.
Wacha niwaambie kitu moja ambacho tunatumia kama Kristo wakati tunakaribia kuhitimisha.
Curses that you always say, kwetu tumelaaniwa bwana, tumelaaniwa.
Laana ambayo unasema kwetu tumelaaniwa.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Do you know how witchcraft and curses work?
Je, unajua ni jinsi gani laana na uchawi vinafanya kazi?
Let me ask you a question, a plain and respectful question.
Wacha nikuulize swali la kimchezo lakini swali la heshima.
Yes, yes, umerogwa. Si ndio? As you say. But maamuzi ya wewe kuingia kulewa, tuseme ulirushiwa urogi, si ndio? But what happened? What did that urogi do to your decisions? You see, the power of witchcraft only influences your decisions.
Nguvu ya uchawi inachochea tu maamuzi yako.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
The power of curses only influences your decisions.
Nguvu ya laana inachochea tu maamuzi yako.
So if you can stay with God enough,
Kama utakaa na Mungu vya kutosha,
I'm not saying that you should not break them.
na sisemi usivivunje, vivunje, lakini usibakie tu pale.
Break them. But don't just remain there. Enter into a level where you acquire the knowledge
Ingie katika kiwango mahali ambapo unapata ufahamu
that enables you to rise above them
ambaye inakusaidia kuinuka zaidi yao,
so that you can make better decisions.
ili ukapata kuchukua Maamuzi bora,
So that it is not breaking today,
ili sio tu inavunjika leo, inavunjwa kesho, inavunjwa ile siku nyingine,
breaking tomorrow, breaking the other day, and life does not become better.
na maisha hayaboreki,
Because you keep making the same bad decisions.
kwa sababu bado unaendelea kuchukua maamuzi mabaya.
You haven't stayed with God enough,
Haujakaa na Mungu vya kutosha,
read the Bible enough,
soma Biblia vya kutosha,
studied materials enough,
ukajifunza vitu vya kutosha,
so that your mindset is elevated,
ili akili yako ikapate kuinuliwa,
so that the devil and his witchcraft and his curses,
ili shetani na uchawi wake na laana zake
when they come again to influence you,
wanapokuja tena kuchochea,
they find that you have risen from that level they found you. You are in another level. And now they cannot control you.
wanakupata katika kiwango kingine na hawawezi wakakuelekeza.
Tell yourself, witchcraft, curses, you have no power over me.
Jiambie, uchawi, laana, hamna nguvu juu yangu kwa sababu ya maamuzi ambayo nayafanya sasa,
Because of the decisions that I am making now, being helped by the Holy Spirit,
nikisaidiwa na Roho Mtakatifu.
I am no longer a slave.
Mimi tena sio,
Tell yourself, I am no longer a slave
jiambie tena ya kwamba mimi tena sio mtumwa na umaskini wa kijiji kile.
to the poverty of that village. I am no longer a slave
Mimi tena sio mtumwa
to the marital issues of that village.
kwa mambo ya kindoa ya kijiji hicho.
I am no longer a slave.
Mimi tena sio mtumwa,
Because from this day henceforth,
kwa sababu kuanzia siku hii kwenda mbele, kupitia kwa damu ya Yesu ambaye inaosha damu yangu, ninafanya maamuzi yaliyo bora.
by the blood of Jesus that washes my bloodline, I am making better decisions. Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Are you going to allow the curses of your village to hinder you again?
Je, unataka kuruhusu za kijiji chako zikuzuie?
How? I am not saying don't break them.
Sisemi usizivunje,
I am not saying don't break them. But don't remain there.
lakini usibakie pale.
Break them. But look at how they operate.
Angalia jinsi zinavyofanya kazi.
Hii mauchawi ya kwetu inafanyaga aje kazi? Praise Jesus. Maybe let me use an example. Ina attack nini? Finances. Si ndio? Umaskini ni mingi. But as you break those powers,
Lakini unapovunja nguvu hizo,
why don't you apply the knowledge our spiritual father has been teaching us? Save. Hey. Si ndio? Read materials on finances. Si ndio? The next time those demons come to you, they will not find you the way they left you. And they
hawatakupata jinsi walivyokuja,
cannot have influence the way they had before.
na hawatakuelekeza jinsi walivyofanya mbeleni.
But if you break,
Lakini kama utavunja
and not increase knowledge,
na ukose kupanuka kiufahamu, na kuambia
I tell you, there is no vacuum in the spirit.
hakuna pengo katika roho, baada ya kuvunja
After breaking, the spirits must come and fill that vacuum you've left after breaking.
lazima vije kujaza pengo hilo ambalo umeacha baada ya kuvunja.
You must fill that vacuum with something.
Lazima ujaze pengo hilo na kitu.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
They do not have authority over us again.
Haitakuwa na mamlaka juu yetu tena.
So how do you make better decisions?
Hivyo basi unafanyaje maamuzi bora?
Make better decisions.
Unafanyaje maamuzi bora?
How do you make better decisions?
Unafanyaje maamuzi yaliyo bora?
Number one, you must weigh the options
Ya kwanza, lazima kwanza uweke chaguo katika mizani kabla uchague.
before you make that decision. Look at everything.
Angalia kila kitu.
What is the best among all of this?
Ni kipi bora kati ya vyote hivi ili nikapate kufanya?
So that I make. Gossiping?
Kusengenya?
Is it the best thing I can do?
Je, ni bora ninaloweza kufanya?
What?